Sadfa kiumbe ishi bila sifa. Tuendelee na taarifa hiyo hiyo, ni kwamba viongozi waliowahi kufanya kazi na mwenda zake Rais mstaafu Mwai Kibaki, hususan katika Wizara ya Afya na serikali za mikoa, wanamkumbuka mwenda zake kama kiongozi aliyejitolea na mwenye utu, haswa akiweka maslahi ya Wakenya mbele. Mawaziri na makatibu wa wizara na idara tofauti tofauti serikalini leo wameongoza shughuli ya kutia saini katika kitabu cha maombolezi na risala za rambirambi kwa familia, jamaa na marafiki za mwenda zake Kibaki. Wizara tofauti na ofisi za wakuu wa wilaya mbalimbali vilevile zimefungua vitabu vya risala za umma. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ameongoza utoaji rambirambi katika Wizara ya Afya, huku Fred Matiang'i akiongoza Wizara ya Ofisi ya Rais. Aidha, waliokuwa madiwani au mamea pia wamemwomboleza hayati Kibaki.
When I speak on behalf of the Ministry of Health, I speak also for the many doctors and nurses and health workers who are out there who worked with him. Some of them retired, but I'm sure they all remember him fondly. They remember him fondly for the things that he has done.
Kibaki was known everywhere as that very brilliant Minister for Finance who was behind the economic boom of Kenya in 1970s, especially the last decade of Mzee Kenyatta's rule.
Uongozi wake kwanza uliweza kuboresha uchumi wa taifa hili la Kenya, likamfanya mwananchi wa chini aweze kuishi katika hino nchi. Uongozi wake uliweza kuleta elimu ya bure ili mwananchi wa chini aweze kumsomesha mtoto wake kuanzia kidato cha kwanza mpaka amalize.
Na mimi ningeomba wale wanaongoza saa hii waangalie Kenya, sio hati hakuna pesa, ni corruption. Wasuie corruption. Mpaka sabuni ya kuosha nguo saa hii inatoka China, na tulikuwa na kampuni hata ya kutengeneza sabuni. Tunaelekea wapi kama Wakenya? Kwa hivyo Kibaki ameweka simu kubwa, hakuna mtu atasaidia mahali Kibaki amewacha.